Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mimi leo sina mawaidha. Allahumma salli wa sallim. Kwa sababu mawaidha ameshatoa. Na napenda kutoa mawaidha siku hizi kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni kuwapa nafuu ya kupumzika baadhi ya watu, wapumzike, kwa sababu nikitoa mawaidha wanarekodi sana, alafu kuna mtu anampelekea. Sasa sipendi kutoa mawaidha ili wapumzike. Mpendelee ndugu yako kile unachojipendelea, wapumzike. Na hapa wapo sisi watu wa mjini huku. Kwa hiyo sipendi kutoa mawaidha, Sheikh utaniwia radhi. Kwa hiyo wapumzike, hilo la kwanza. Lakini la pili, kumekuwa kuna kawaida kwamba wako watu fulani wa mrengo fulani ndio waseme wao tu. Sasa tuwape nafasi pia waseme. Lakini sababu nyingine ya tatu, nimegundua kwamba mawaidha yangu hayafuatwi kwa sababu wapo wenye kusema wakafuatwa. Sasa sitaki kujitweza nafsi. Naeleweka? Hapa wako watakwenda kusema tusikii sisi ile. Si mmeshajitaja hadharani kwamba ni machawa au hamjajitaja? Watu wameshajitaja mimi chawa shekhe. Kitu ambacho kwenye Uislamu ni vibaya kabisa hivyo. Sasa mimi sitaki kutoa wadhi, kwanza kuwapunguzia watu kutokurekodi, lakini pia kuwapa nafasi wale ambao wao ndio wanaona wao ndio wafanyaje wa kusema waseme. Lakini pia hebu tuwekewe sasa na hayo wanaotaka wao kuweka, kwa sababu leo tumefikia Waislamu wa Mwanza, Sheikh Othman, tunaletewa futuhi kwenye maulidi, futuhi. Alafu kuna mwanamke mmoja anakaa hivi na watu wanaona hadharani. Hao hamuoni nyie?
Tumewaona Sheikh.
Anakaa hivi na fimbo mwanamke kwenye hadhara ya Mtume Muhammad, alafu watu wanakuja kusema uongo, watu wazima. Mimi nimesomea Cuba mimi. Sasa hao ndo watu wawapenda wakisema hivyo. Sasa tunaona sisi tusizungumzi, na ndio maana nimeona mimi hadhara nyingi sihudhurii siku hizi, kwa sababu kwa umri huu nianze kugombana na wadogo zangu haileti maana. Mimi nina wajukuu 6 sasa hivi, watoto 8, na karibuni nyinyi wote, karibuni wengi nimewapokea Mwanza. Sasa kwanza kugombana na watu niliowapokea nitajizeesha. Kwa hiyo leo sitoe mawaidha, kwa sababu kwanza mawaidha yameshatoka. Natoa maboresho kama ambavyo nikisema watu wanakasirika. Yule bana yani anataka yeye akisema ndio afuate yeye. Kinachofuatwa huwa ni kweli au batili inafuatwa? Batili. Na hivi tunavyowaambieni ndio kweli. Maboresho. Mimi nimegundua siku hizi kuna mtindo wa zile kasida zetu mbili ambazo sio kasida za madrasa, kuna vitu vimeondoka.
Si mnazijua hizo kasida hizo? Ni kasida gani na kasida gani?
Salatu ala nabii ma'al qiyam.
Na nini? Salatu ala nabii na qiyamu sio kasida za wana madrasa hizo. Sasa kuna kitu mmeondoa. Hata jana kwa Habibu Malekela nilikuwa nasikiliza vizuri, nikaona kimeondoka pia. Mmeleta mtindo wa wasomaji wa salatu ala nabii na qiyamu kuondoa zile dua zilizomo kwenye hizo kasida. Au mkugundua? Kuna mtindo wanatuletea kasida zingine ambazo ndani yake zile dua zilizomo kwenye salatu ala nabii na zilizomo kwenye qiyamu zimefanyaje?
Naondolewa.
Zimeondoka. Acheni hiyo.
Sasa tayib.
Acheni hilo, ni kosa katika makosa. Mmemsikia Sheikh. Sheikh, huo uradi unaosoma salatu ala nabii ni uradi wa huyu bwana huyu. Na akija pale msikitini tunakoswalia sisi na imamu wangu huyu hupenda asome dua, lakini alete hiyo swala ulioileta. Sasa tumepata faida leo, imetoka wapi? Sisi maulidi zetu za Mwanza zimekuwa zina matatizo. Sheikh Musaba akasema vizuri, kuna watu wanatakiwa kuarifishwa, lakini Sheikh, sisi tunaarifisha watu ambao hata hawataki kuarifishwa. Uwepo wa fulani, kama vile sisi tuko hapa tunajuana, ataambiwa bwana asimame, watu wamuone, aseme huyu bwana, sisi tunafahamiana. Na mtu asipotajwa Sheikh anakasirika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wakati Qur'ani inasema mitume wako ambao Mwenyezi Mungu amewatambulisha na wako ambao mitume wafanyaje? Hakuwatambulisha, kaminya kapiga kimya. Wa minhum man lam naqsusuhu, wako ambao sikuwataja kabisa lakini bado ni. Sasa sisi Waislamu tunachukua wapi kama tuchukui kwenye Qur'ani? Na hii ni kiburi. Ni kiburi. Na kiburi ni kumvua nguo Mungu. Kwa hiyo turudishieni hizo. Habib Malekela, utasikiliza vizuri ile. Nani? Mimi nimesikiliza maana iliruka tokea jana usiku. Turudishieni kwenye salatu ya nabii, zile dua lazima ziwemo, na kuna kwenye kiamu lazima ziwemo. Hilo la kwanza. Muhimu sana hizo. Muhimu sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili limesemwa na Sheikh Fataki. Tuna matatizo la watoto wa madrasa, vijana wa madrasa. Lakini tatizo hili si lao, wamepandikiziwa. Wamepandikiziwa. Mimi niko Mwanza tokea mwaka 75, nimekuja kuripiti shule Nyanza. Tulikuwa tunakwenda vizuri kabisa, lakini limepandikizwa hilo. Leo vijana wa madrasa wamekuwa ni maadui, mpaka madrasa moja inapasuka pa. Acheni kufuata vibwembwezi kwa sababu tu mtapewa dufu mpya. Acheni hilo. Korudini kama mlivyokuwa nyuma kule. Hilo pia
Huyo na nyingi baraka anayemtukuza mtume.
piga mstari hapo. Dhati kwa
Hakika.
mauli zetu haziko hapo. Tunajidanganya kwamba kheri ya maulidi na faida zinazopatikana ili uzipate lazima huyo mtume mtukuze ukiwa na sifa hizi. Sifa ya kwanza mtukuze kwa dhati, na ya pili kwa hakika. Sasa huwezi kusema unamtukuza mtume dhati kwa hakika ukafanya maulidi ni sehemu ya kutoa vyeti kwa watu waliochangia maulidi.
Inna lillahi.
Yaani siku hizo watu wanachangia maulidi hapo wanapewa vyeti. Sheikh Afani, mje Mwanza mtusaidie sana.
Tunampa cheti sungusungu sababu ndo katuletea taa. Leo unatoka pale unabeba cheti unapigwa na picha. Pia, pia, pia. Innal munafiqina yukhadi'una Allah. Tuache. Kwa hiyo tukija kwenye maulidi tumtukuze Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhati na hakika. Si ndio anasema? Si ndio anasema Fatuba? Sasa sisi hapa hatufanyi dhati wala hakika hatuna. Ungekuwa unamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhati, huwezi kuja kwenye maulidi inasomwa kwa sababu ni kiongozi ukasimama kule ukasubiri eti uingie usimamiwe. Sasa kuna dhati gani hapo? Wanapiga simu kwanza. Kumbe waga mnapigaga simu? Wamejaa. Wanapiga kwa mnasema wamejaa. Sasa Sheikh, ni ria au sorry ya? Na jamaa tuambie ikhlas.
Subhanallah.
Kumbe waga mko hivyo. Na wewe ulikuwa huko, na wewe ulikuwa huko, na wewe ulikuwa wamejaa hapo.
Inna lillahi.
Kwa Vijana Martha mnanielewa eh? Kule mwanzo mlikuwa mnielewi hivi. Nikisema jamani tukae kwa safu, ujamaa atuletea vurugu. Takaje maulidi kwa safu? Jamani tuweke taa. Sheikh Maulidi za mwanzo ilikuwa ni taa mbili. Hata ukitaka kuandika giza. Alafu anasema eti mbona yafanyi maulidi, afanye maulidi zake. Kwa hilo la pili tujirekebishe vijana madrasa. La kwanza tuweke zile dua kwenye zile salatu nabii na kiamu. Zina maana sana zile. Jafari sio mjinga. Lakini la pili, hebu tuache hizo migogoro. La tatu, nilishasema maulidi zina aina mbili. Kuna maulidi inaitwa ijlalu na kuna nyingine inaitwa ikhlalu. Sasa Mwanza kumekuwa kuna maulidi ya aina gani? Ikhlalu. Maulidu lazima iwe ni ijlalu, isiwe ikhlalu. Haiwezekani maulidi inajulikana itasomwa tarehe fulani, itasomwa mahala fulani, na wakati mwingine kadi zinatoka eti kwa sababu tu hayuko Sheikh Msaba inaahirishwa. Kwani maulidi ya Sheikh Msaba ni ya kwako Sheikh? Sasa tunaitoaje hapo? Unaiondoaje? Hiyo ni kufanya maulidi, hiyo sio ijlalu, ni ikhlalu. Hiyo ni kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe mnafanya kwa ajili ya mtu fulani. Na ndiyo hata muda umeandikwa muda, maulidi itaanza saa 3. Sheikh Msaba hajafika wapi? Sheikh wakata wapi? Alafu kule Mwenyezi Mungu asema wa aufu wa aufu Alafu nakuja hapa sasa, nampenda mtume, unapenda mtume, kitabu cha mtume umeshakipiga chini.
Bil ahadi.
Wa aufu bil ahdi inna al ahda kana. Kule kiyama kutakuwa kuna vituo 50. Kiyama kule kutakuwa kuna vituo 50. Kituo kimoja ni kituo cha ahadi tu. Simamishwa kwa ulizo. Sasa tuache mchezo watu wa maulidi. Tukizifanya tufanye ijlalu na tusifanye ikhlalu. Najua kuna watu hapa nikasirika. Yaani jamaa ndio kaona nani? Kanuni ya Mwenyezi Mungu huwa anaweza akaikataa ibada kwa kukosekana sifa. Na ndio maana unaona kule motoni kule kunaambiwa hakuna uhai, kwa sababu ule uhai hauna sifa. Ndio maana thumma la yamutu fiha Sasa wakoje? Tufanye. Unajua maulidi Sheikh hapa sasa tunasema tunataka kufunga watoto wa nani wakimbie kimbie kule, ni kweli. Lakini sisi Mtume swalla sallam alishasema. Mtume bado hajafanyaje?
Jamzungu.
Hatujamzungumza kabisa. Kabisa. Tunapita juu juu. Hizi nywele zinazungumza na shekhe hapa. Omar ibn Abdul Aziz anaugua maradhi ya kufa, anamuhusia mkewe na mwanae, nikifa kuna kucha za Mtume kule na nywele zake ziko kule ndani kule, nikifa mzisage zile ziwe unga, halafu mniwekee kwenye macho na mniwekee chini ya ulimi.
Allah.
Tukuwekeza nini sasa na wewe umeshakufa? Anasema nataka nipate manufaa kaburini, nikienda na nywele za Mtume kule na kucha zake kule, Munkari wa Nakiri wakija nitawaona wale.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Alafu kila utakachoniuliza lazima nitajibu sahihi, kwa sababu nitakuwa ninazo nywele za nani?
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Mtume ni faratu. Si watu kiswalia jeneza mtoto mdogo ndio wanasema ni faratu. Mtume ni faratu. Sasa utajiuliza faratu vipi? Hatujamzungumza Mtume kabisa, bado tuna mbwela mbwela hapa. Mtume kazaliwa Jumatatu ngapi? 1 10. Kwa nini zafungwa zote? Kazaliwa moja tu ya Rabiul Awwal kwa kauli ya nguvu. Lakini kwa nini inafungwa na ambao sio ya Rabiul Awwal? Kwa nini yafungwa? Zafungwa zote. Pale kuna atajdidu wal istimrar. Mazazi ya Mtume ni mapya kila siku na yanatakiwa kuendelea mpaka dunia ishe.
Sallu ala rasulillah.
Hivi ni vitu lazima tuambiane. Na ile siku ile Jumatatu kifunga, tuendelee bwana.
Tugambire ukake bojo. Ya Sheikh.
Nilizungumza hapa ile mwaka jana, sijui mwaka juzi, swala moja tu ya Mtume, swala moja iliwaokoa maiti wangapi?
Allah.
Maiti wangapi? Umeshasahau. Haya.
Oh, 10.
Kwa hiyo tufanye maulidi isiwe ni ijlalu, isiwe ni iklalu.
Allah.
Mwisho namwambia shekhe wangu, jana ulizungumza kwamba natoa mawaidha watu wasikii. Mimi nimelibeba sana hili. Yaani ule wazo wako wa jana ile nimesikiliza ile video nimeirudia. Wana Mwanza, kuna vitu ambavyo ni lazima tuifanye darsa. Mawaidha akipita ya mashekhe wakubwa kama hawa lazima awe darsa. Inawezekana kweli maneno hatuyasikii kwa sababu maneno yana aina saba anavyozungumza Abu Hatim Muhammad ibn Hibban kwenye kitabu chake Rawdatul Uqala wa Nuzhatul Fudala, anasema maneno yana aina saba. Kuna maneno yanaitwa Lu'lu'ul Azhar, kuna maneno yanaitwa Zabarjadu al-Akhbar, kuna maneno yanaitwa al-Yaqutul Ahmar, kuna maneno yanaitwa khazafu au khazfu, kuna maneno yanaitwa hajaru, kuna maneno yanaitwa turabu na kuna maneno yanaitwa madaru.
Allahu akbar.
Sasa inawezekana baadhi ya wanaotoa mawaidha, Sheikh, mbona unacheka? Baadhi wanaotoa mawaidha huenda wanatoa zile ile khazfu au hajaru au turabu au madaru. Kwa hiyo lazima tukwepe. Ukipigwa jiwe unakaa hivi, si lazima? Sheikh, inawezekana mnatupiga mawe. Kuna mawaidha mengine ni mawe, lazima tukwepe Sheikh. Au majivu, na mwage majivu, lazima nitoke kasi. Kwa mjiangalie wasemaji. Na hii ndio wasemaji wengi wa Mwanza. Sio wote lakini wengi. Lakini pia inawezekana haya aina ya maneno yale matatu ya mwanzo ndio wanayotutajia.
Wanatupa ile Lulul Azhar, Zabajadi al-Akhdar na Yaqutul Ahmari, huenda wanatupa, lakini wanapoyatoa huenda sipo, kwa sababu maneno yakitoka moyoni huwa yanaingia moyoni, lakini yakitoka mdomoni yanaishia. Inawezekana pia hivyo hayatoki mahala sahihi, lakini inawezekana kwamba mwanachuoni mmoja aliulizwa, kwa nini nyinyi mashehe zenu walikuwa wakisema mwafuata mwatekeleza kama ulivyosema jana? Akajibu akasema, akamwambia, lakini mbona sasa hivi mkisema mashehe wa sasa wakisema watu hawafuati? Akasema wakati ule mashehe zetu wakiwaambia wanafunzi wao, mashehe walikuwa wako macho na wanafunzi wamelala. Mnanielewa? Kwa hiyo ikawa aliye macho anamwamsha. Mashehe wa leo wamelala, wanawaamsha waliokufa. Inawezekana Sheikh Uthman umenichanganya, yani umenichanganya. Maki unasema siku hizi media zimeongezeka lakini watu hawaelewi. Inawezekana mashehe wa leo wamelala, alafu wanaamsha watu walio Sasa ukija shekhe, wakati mwingine mtupime. Naweza mkapata shida, mtupime. Mwisho namalizia kama alivyosema Sheikh Othman, katika dini yako mambo mengi sana, mengi. Nilikuwa niko Muleba juzi juzi kwenye maulidi, nikamwambia tupunguze kasida, nikamwambia mfano leo sisi ambao tuna wake, ukiulizwa unampenda mkeo, nampenda. Mapenzi gani yanaitwaje? Sheikh Muhammad, unampenda mkeo, mapenzi yanaitwaje? Usiku unaingia. Yanaitwa? Mawada sasa mapenzi yenyewe yanaitwaje sasa? Au unampenda mkeo? Na kule wake zetu waliokaa kule wakiulizwa unampenda mumeo, mapenzi unampenda mumeo yanaitwaje? Usiku unaingia. Hivi ni vitu kutana kama hapa tunaelezana. Mapenzi unayompenda mke wako wewe, unayompenda mke wako yanaitwa nashiwatul hubbi. Ya mwanaume kumpenda. Sasa mle kuna vidalili dalili hizi ithibitike nashwatu ni nini? Lakini mke akikupenda wewe mwanaume yanaitwa ni mahabbatu taa. Hivi vitu kusanyika hapa lazima tumwagiane. Lakini kasida 10 halafu asema waacheni bana, manake wana madrasa ndio wanajaza ukumbi. Kwani maulidi inahitaji watu wajae wengi? So umesikia Hasan al-Basri alisoma maulidi peke yake tu na mtume akamfuata. Lazima tuambiane pale msikitini kwetu pale, tumemaliza hutuba ya kuzungumza sifa za mnunuzi. Na unaenda dukani unanunua, natakiwa una sifa 10.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.